Wapo waliozungumza kwa lugha zao, wapo walionena kwa maneno yao, lakini zilihesabiwa siku, hatimaye masaa, na sasa hivi zimebakia dakika chache tu kuanza kwa mtanange swafi. Ni dabi ya Kariakoo, dabi bora barani Afrika inayokwenda kuwakutanisha majabali wa soka ulimwenguni. Hapa nawazungumzia Young Africans, nawazungumzia Simba Sports Club. Ni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hii leo, mtanange swafi unatakiwa kushuhudiwa ni ndani ya dakika 90. Ninaye mchambuzi wa soka hapa Hemed Elisha kutoka Arusha, lakini pia ninaye mchambuzi wa kabumbu sio mwingine ni Jackson Mechama kutoka pale Mwanza. Hii leo watatufungulia kurasa zote muhimu katika ulimwengu wa soka. Habari zenu ndugu zangu.
Tuko salama kabisa.
Tukianza na kwako Hemed Elisha, watu wanahitaji kufahamu neno dabi maana yake nini hasa?
Neno dabi maana yake ni local match between two teams ambazo zinatokea katika mji mmoja au katika city moja, kwamba ni timu ambazo zinatokea katika jiji moja au katika mtaa mmoja, umeona eh? Kana kwamba kama hii baina ya Yanga na Simba ni timu ambazo zinatokea Kariakoo. Kwa hiyo katika mtaa wa Kariakoo pale ni Msimbazi tu na Jangwani, lakini zote ziko sehemu moja. Kwa hiyo hii inabeba maana nzima ya dabi kwamba ni timu mbili ambazo zinatokea same city.
Pengine kigezo cha kuwa na mashabiki wengi katika timu moja na timu nyingine kuwa na mashabiki wengi hakichukuliwi kama ndio kigezo cha kuitwa hizo timu ziitwe dabi pale zinapokutana.
Hapana, kwa sababu inaweza ikatokea timu ya kutoka tuchukulie ukanda wa Afrika ikakutana na timu ambayo au klabu yoyote ambayo inatokea ukanda mwingine. Kwa hiyo tunaweza hii timu kutoka Afrika inaweza na mashabiki wengi the same na timu ambayo inatokea Ulaya. Kwa hiyo hatuwezi ita ni dabi. Kwa hiyo dabi inabaki pale pale kwamba dabi ni timu mbili ambazo zinatokea same city.
Jackson Mechama, tumeishuhudia dabi nyingi zikiendelea kupigwa hapa nyumbani Tanzania. Pengine dabi hizi zilianza mwaka gani ama ni dabi ngapi mpaka hii leo tumezishuhudia?
Dabi zimeanza kuanzia mwaka 1938 na mpaka leo hii tuna dabi takriban 106 kufikia mpaka leo hii. Tuna dabi takriban 106.
Kitakwimu, ni nani ambaye ameendelea kuwa bora zaidi katika michuano hii ya dabi, hasa tukizungumzia kwamba wanapokutana timu hizi mbili kongwe, Yanga na Simba hapa nyumbani Tanzania, nani mara zote anaonekana kuwa kibonde na nani anaonekana kuwa kidogo ana mbavu zaidi ya mwingine?
Anayeonekana bora kumzidi mwingine ni Yanga na anayeonekana kibonde ni Simba, kwa sababu kwenye wameshakutana mara nyingi na aliyeonekana kushinda ni Yanga na aliyeonekana kudrop ni Simba.
Asante sana. Pengine kwako, nikirudi kwako Hemedi Alisha, na tukilitazamia hili leo ni dabi ya Kariakoo, ni wakati ambao hata mtoto hatohitaji atumwe dukani, ataona kama ni bugdha pale ambapo mtanange huu utapoanza. Kikosi cha Simba tumeona matokeo yake katika mechi kadhaa zilizopita, kimeonekana kuwa hakifanyi vizuri zaidi na viongozi wameonekana kuwa wako mbali na timu. Pengine hii haitoathiri kisaikolojia na kuweza kutoa matokeo mabovu katika uwanja.
Dabi kiukweli, dabi ni mara nyingi inakutana Simba na Yanga kwenye dabi na inashindikana kujua bora ni nani kupitia hizo dabi, kwamba Simba anakuaga anaweza kawa yuko vibaya, lakini unashangaa Yanga anachukua ushindi au Simba anaweza kawa bora kwa Yanga kutokana na statistics ambazo amepitia ndani ya mechi kadhaa ambazo zimepita, lakini bado anaweza kwa ule ubovu wake ambao unamuona ni mbovu uwanjani, lakini kwenye dabi vinakuwa ni tofauti.
Lakini katika ulimwengu wa soka wanasema kwamba yule aliyekuwa bora ndo mara zote anashinda, na tumemshuhudia Yanga akiwa katika ubora huu ambao kimsingi kila mtu angependa kumwona Yanga akiwa hivyo. Pengine anaweza akatoboa kwa lolote.
Kitakwimu sawa, kitakwimu tukiangalia takwimu ni sawa, kwa sababu kwa mechi tukichukulia takwimu kwa mfano kwa mechi ambazo zimepita kama mechi ngapi? Mechi sita ambazo zimepita kwa upande wa Yanga ana takwimu nzuri. Tukiangalia na Simba sio mbaya sana, lakini kwa matarajio ambayo walikuwa wanayo mashabiki wa Simba ni takwimu ambazo kama zimedrop kidogo. Kwa mfano kwa mechi sita ambazo amecheza Yanga, amepata magoli 10 kwa mechi sita, na tukifananisha hivyo hivyo kwa Simba amepata magoli 8 kwa mechi hizo sita. Kwa hiyo tunaangalia kwa upande wa goals ambazo wanazipata, lakini magoli tu hatuwezi angalia magoli tu kwa idadi ya magoli, tunaangalia pia na na ushindi ambao wamekwenda kupata au idadi ya draws ambao wamekwenda kuzipata kati ya mechi ambazo zimekwenda kupigwa hizo sita. Kwa sita kwa upande wa Yanga, mechi sita zilizopita alipata magoli 10. Magoli 10. Kwa hiyo tukiangalia wana takwimu nzuri kwenye eneo la ushambuliaji. Wana takwimu nzuri tukilinganisha na magoli ambayo Simba ameyapata.
Ame score.
Japokuwa kwa magoli hayo hayo inawezekana Simba hatuchukulii hivyo hivyo kwamba kupata magoli mengi ni kwamba ndo takwimu nzuri za kushinda.
Na
Inawezekana alipata magoli mengi lakini alifungwa. Lakini kwa takwimu za kushinda kati ya mechi hizo sita, Yanga alifanikiwa kushinda mechi tatu, alidraw mechi mbili, alipoteza mechi moja, na tunajua mechi hiyo ni mechi ile ya Azam, na draw ambazo zilitokea ni draw ya mechi ya CAF, umeona. Na kwa upande wa Simba Sports Club hapa ni magoli 8 ambayo aliyapata. Alikwenda kudraw mechi moja, alipoteza mbili. Kwa hiyo takwimu kidogo inabeba mechi, inabeba timu ya Yanga. Tukiangalia pia na kikosi walichonacho, walikuwa na majeruhi mengi sana ndani ya kikosi chao, lakini bado wako vizuri, bado wachezaji wana spirit ya kushambulia, ya kutafuta mpira. Kwa hiyo tukiingia kwenye dabi, bado nabaki pale pale kwa kigumizi kwenye dabi kwamba dabi lolote laweza kutokea.
Bado litakuwa ni nzito, yoyote anaweza katokea. Lakini nikirudi kwako Jackson, ubora wa Yanga unaweza ukawa ndio udhaifu wake katika dabi hii siku hii ya leo.
Mimi kwangu binafsi nipende kusema cha kwanza unatakiwa kujua kwamba hii ni dabi. Alafu cha pili, Simba anatakiwa kucheza kwa kujiamini. Kwa sababu nikiangalia game iliyopita hapo nyuma tuliotoka 2-0 Simba akishinda magoli mawili. Wachezaji wa Yanga waliingia uwanjani kwa kujiamini kwamba tayari wameshashinda, lakini la kutokea lilitokea, wana Simba waliweza kupata magoli mawili. Lakini wana Simba sisi tunacheza kwa kumdai Yanga. Tunacheza kwa kumdai Yanga. Tunacheza kwa kumdai Yanga kwa sababu game ya kwanza tulishinda goli 2. Game hii tumekuja tukapigwa 5-1. Kwa hiyo sisi tunachokitafuta ni magoli mawili siku ya leo ili kuweza kufuta gepu la kilichokuwa kimetokea nyuma. Lakini mimi mwenyewe binafsi kwenye hii game nampatia Yanga nafasi kutokana na ubora alionao na wachezaji alionao. Lakini Simba nampa asilimia 25 kwenye 75 kutokana na ubora alionao sasa hivi, ameporomoka na hasiwezi kumpa nafasi ya ushindi. Labda ni nafasi nitakayompa kwa siku ya leo kwangu mimi ni draw.
Yanga atoke draw.
Yani game mimi kwangu naona kama draw. Yani matokeo makubwa Simba atakayopata kwangu mimi leo ni draw. Lakini hamna matokeo makubwa atakayopata kutokana na kikosi cha Yanga kilichopo na ubora wa Yanga kwa sasa hivi.
Pengine utashindwa kuwatazama watu usoni Jackson, unaposema kwamba kwa ujasiri huo kwamba Simba Yanga watatoka draw na wana ubora, wana wachezaji ambao wana physique kubwa, wana experience, wamekamilika kila idara.
Ndio maana nimesema kwa Simba matokeo atakayoyapata ni draw. Ila kwa Yanga matokeo yoyote yanaweza yakapatikana. Kwa Simba yani matokeo anayoyapambania ni draw.
Unataka usemaje hapo Elisha?
Hapo naweza kasema kitu kimoja kwa sasa hivi Simba kutokana na matokeo, takwimu ambazo mechi zimepita, ni kama wamepoteza morali ya morali ya ndio, lakini confidence kujengeka kwa mechi fulani ambayo inaweza kutokea, ambayo inachezwa kwa mfano leo ya dabi, confidence inajengwa tu, ni confidence ni baina ya uongozi na wachezaji.
Hata confidence hawana ukiwatazama wachezaji wa Simba.
Kwa hiyo tukitegemea kwa confidence ambayo walipoteza kwa mechi zilizopita, naona kwamba sio asilimia kubwa kwamba inaweza kupotezea nguvu kwamba Simba kushinda, kwa sababu wachezaji ni wale wale, wana high profile, umeona, wana wachezaji ambao wana viwango pia vile vile, viwango vya juu. Kwa hiyo atakayeingia kwenye approach nzuri ndani ya mchezo ana uwezo wa kushinda, kwa sababu tukiangalia hatuwezi watofautisha sana wachezaji wa Simba na Yanga kwa ubora wao, sio kiasi hicho kwa kuwatofautisha hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tukiangalia kwa upande wa backline, wana mabeki wazuri, umeona, wana walinzi wazuri wakati, wana washambuliaji wazuri. Kwa hiyo ni approach tu nzuri, atakayeingia na approach nzuri mimi naweza nikampa ushindi.
Kwa hiyo ni vita ya kimbinu ya walimu sasa kuweza kufanya hivyo.
Siwezi kwa sababu kutokana ndio.
Na pengine pia una maoni yako unaweza ukaendelea kutuandikia hapo na comments zako zitaendelea kupita vyema kabisa na mambo yote yataendelea kuwa poa sana kuendelea kuyajenga. Kumbuka hii ni Mwaka TV.